Taasisi ya Elimu Watu Wazima, wataalamu kutoka VETA, maafisa kutoka Jeshi la Magereza, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo tukiwa buheri wa afya. Nichukue nafasi hii pia kwa namna ya kipekee kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuliwezesha Jeshi la Magereza kwa upande wa fedha kwa lengo la kuboresha mitaala yetu. Ndugu wajumbe, Jeshi la Magereza pamoja na kuwa na jukumu la kuhakikisha uhifadhi salama wa wahalifu wote wanaoletwa magerezani kwa mujibu wa sheria, lakini pia tunalo jukumu la kuwarekebisha wahalifu hao ili wamalizapo kutumikia adhabu zao waweze kurudi katika jamii na kujiunga katika juhudi na harakati za ujenzi wa taifa letu. Miongoni mwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Jeshi la Magereza ni kuhakikisha taratibu au programu za urekebu kwa wahalifu zinafanyika katika kiwango stahiki na kinachokubalika. Kwa kuzingatia hili, mafunzo sahihi kwa maafisa na askari wa Jeshi la Magereza katika tasnia ya urekebu yanatakiwa kupewa uzito unaostahili. Kazi ya urekebishaji wa wahalifu ni kazi ya kitaalamu, hivyo inahitaji miongozo na mitaala inayoakisi hali ya sasa na inayoendana na wakati. Jeshi linaendesha kozi ya sayansi ya urekebu katika Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Ukonga kwa ngazi ya astashahada na stashahada. Hivyo pamoja na kuboresha mitaala hii, lakini ifahamike wazi kwa lengo ni kufikia hatua ya ngazi ya shahada ya kwanza kwa sayansi ya urekebu. Katika ngazi hiyo, matarajio yetu ni kwamba chuo kitapokea maafisa askari katika kozi hii kutoka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Jeshi la Magereza limezingatia haya kufanya mawasiliano rasmi na Chuo cha Ustawi wa Jamii, NACTVET, VETA na Afisa Elimu watu wazima ili kuhakikisha kazi hii inafanyika kitaalamu zaidi na kupata mitaala ya urekebishaji itakayoendana na wakati katika vyuo vyote vya Jeshi la Magereza. Jeshi la Magereza litaendelea kushirikiana na taasisi hizi kila hatua na kwa wakati wote tunapofanya kazi ya maboresho ya mitaala yetu ili malengo yetu yaweze kutimia kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu wajumbe, natambua kuwa kazi hii ni ngumu na inahitaji umakini wa hali ya juu, lakini nina imani kwa timu hii niliyoiona au niliyoikuta, matarajio yangu ni kuwa kazi hii itafanyika kwa kiwango kinachostahili na kufikia malengo tarajiwa kwa Jeshi la Magereza na taifa kwa ujumla. Natoa pongezi kwa ofisi ya mafunzo makao makuu ya Jeshi la Magereza kwa kuhakikisha swala linafikia hatua hii ambayo leo hii imetuwezesha kukutana hapa kwa lengo moja la kuboresha mitaala na miongozo ya mafunzo katika Jeshi la Magereza kwa lengo la kuboresha programu za urekebu au urekebishaji ndani ya Jeshi la Magereza. Matumaini yangu ni kwamba mtangamano uliopo wa mawazo ya kitaalamu yatapelekea kuwa na miongozo na mitaala sahihi ya ufundishaji na kuweza kupata wataalamu wa urekebu ambao watamudu majukumu yao, kazi zao kwa ufanisi wa hali ya juu. Ndugu wajumbe, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa moyo wenu wa kujitoa ambao ni uzalendo mkubwa katika kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika kwa ufanisi unaotarajiwa. Jeshi la Magereza linathamini sana michango na mawazo yenu, na ahadi yangu kwenu ni kwamba nitawapa ushirikiano wa kutosha katika kila hatua mtakayokuwa mnaipiga katika kuhakikisha kwamba Jukumu hili lilo mbele yenu mnalikamilisha kwa ufanisi wa hali ya juu na matarajio yetu kama jeshi yanatimia. Baada ya kusema hayo, nimalizie tena kwa kuwatakia kazi njema na kuwataka kwamba kazi hii muifanye kwa ukamilifu na kwa wakati uliopangwa, maana muda unakimbia na sisi tunataka hii mitaala ikamilike mapema na tuanze utekelezaji mara moja, kwani sote tunafahamu kwamba katika ripoti au mapendekezo ya Tume ya Maboresho ya Mambo ya Jinai, moja ya eneo ambalo limetiliwa msisitizo ni kuboresha mitaala ya Jeshi la Magereza, hasa tunapokuja katika programu za urekebishaji wa wahalifu, ili ile impact ya urekebishaji kweli ionekane. Mfungwa anapomaliza kifungo chake na kurudi uraiani, ionekane kweli amerekebishwa, amebadilika au amezaliwa upya. Sasa ili tuweze kutimiza hilo, ni nyinyi kutimiza kukamilisha jukumu lenu hili kwa ufanisi wa hali ya juu.
Mitaala inakuwa na sehemu tatu, inarekebisha akili ya mtu, lakini mikono ya mtu jinsi ya kutenda, lakini na pia attitude, yani lazima abadilike. Na kama ilivyo sasa hivi wengi sana wakitoka magereza watu wanawaogopa, wanajua huyu jambazi amerudi tena. Lakini tunataka hawa wakitoka hapa, ule mtaala uwe umewasaidia wasirudie tena makosa. Na tuko tayari kushirikiana nao katika kudevelop mpaka mwisho, stage mpaka stage. Lakini pia sio kudevelop tu, hata wakati wa kudeliver, sababu lazima wajue jinsi ya kuutumia mtaala. Tusije tukawa tumetengeneza kitu kizuri lakini hamna utekelezaji wake. Kwa hiyo tunaenda mpaka kuangalia utekelezaji na wana assess vipi, je, kuna mafanikio katika huo mtaala.
Mimi naitwa Dr. Marius Ruta Emmanuel, ni mtaalamu wa ofisi ya mafunzo. Kwanza kabisa kabla sijaenda kwenye swali lako, nimshukuru Kamishna Jenerali kwa kukubali ili zoezi lifanyike, lianze kwa siku ya leo. Zoezi hili litaanza leo na litafanyika ndani ya siku 46. Matarajio yetu kama wataalamu ni kuhakikisha kwamba ili zoezi linatekelezeka kwa ufanisi 100%. Hatuko kuangusha hili zoezi, tuko tunahakikisha kwamba linafanyika kwa nguvu zote. Matarajio yetu ni kushirikiana na wataalamu, timu tulizonazo kutoka taasisi za ustawi na NACTVET, VETA, kuhakikisha kwamba tunaandaa kitu ambacho kiko bora na kinaendana na wakati, ili kuweza kubadilisha fikra za jamii hawa watu wanapokuwa wanatoka wanamaliza vifungo vyao. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wabobezi kwenye hii sayansi ya urekebishaji, na hili swala litafanyika kwa kufungua milango, kuwapeleka wataalamu nje kujifunza zaidi ili kupata uzoefu katika hii tasnia ya urekebishaji.